Wataulizana hao, wataulizana mmoja mmoja, wataulizana hao, wataulizana mmoja mmoja, ametoka wapi huyu? Tumeiona nyota yake, oh, tumesikia habari zake, tena huyu sio wa kawaida. Oh, tumeiona nyota yake inang'ara, ng'ara, ng'ara, ng'ara. Habari njema toka mbinguni, habari njema toka kwa Mungu wetu. Oh, habari njema zenye matumaini zimetujilia wapendwa. Nami nimetumwa kama Daudi nikulete chakula, nikuone uhali gani. Nami nimetumwa kama Daudi nikulete chakula, nikuone uhali gani. E mpendwa wangu, naona umechoka, umefadhaika. Goliati ameinuka na wewe una nguvu tena. Shetani ameiba haki yako we, Mungu akupanga uishi hivyo. Maisha yako siyo hayo wewe, kila unalojaribu kufanya lisongi mbele. Umejeruhiwa na wanyang'anyi, lakini Yesu Msamaria amekuona. Mungu aliyekuumba, aliyekuchagua, oh, aliyekuita mama, anasema atafanya jambo juu yako, mataifa yote watashangaa. Yale mambo na mipango yako iliyoharibika atairejeza. Waliodhani utaanguka watakuona juu, umeinuliwa viwango vingine. Waliodhani utaishia hapa watakuona pale, waliodhani utaishia pale watakuona kule mbali nao. Bwana atakuongeza nawe utaenea pande zote, utamiliki juu ya mataifa.
Safi kabisa. Jamani, pazuri hapo, panapendeza eh? Pamenoga eh? Na wewe sugua magoti siku Bwana akujibu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Mrs. Ahadi. Mrs. uko vizuri.
Sasa hivyo hivyo mlivyo, basi mwe mnaingia. Wewe huwa utakuja kumkabidhi hapa mpaka tuone. Ingia nalo hivyo hivyo. Sasa DJ naomba walete kwa uharaka wao. Maua wako bwana, maua kweli. Mkabidhi hilo ua, mkabidhi hilo ua, shike vizuri kabisa. Asante sana, makofi na vigelegele kwa ajili yao. Kwa hakika hilo ni chaguo lako jamani, Mrs. Ahadi uko vizuri. Jamani, kwanza mimi nimelipenda vazi lake, liko vizuri, limemkaa vizuri, alimpi karaha, alimnyimi uhuru, limemkaa vizuri jamani, makofi na vigelegele kwa ajili yake. Alafu limemkaa vizuri mwilini, yaani utakuta wakati mwingine mtu kavaa hilo gauni utafikiri katundika kwenye kamba, lakini yeye limemkaa vizuri sana yani, makofi kwa vigelegele kwa ajili yake. Alafu ule mkufu ulivyokaa shingoni, umeuona eh? Ukipenda na wewe kaigilizie kidogo, hasa wale wa zamani, basi unaweza ukavaa hivyo afu kajisikia tu vizuri. Na eleni zimemkaa vizuri. Naomba hiyo saluni uliyoenda usiache kwenda. Utakapoamkia tena kesho na kesho kutwa endelee kwenda. Maana sisi tunataka tuone ukiwakaka hivi hivi. Ahadi. Tafadhali bwana, sisi tunataka tumuone akiwa hivyo. Naamini atakuwa zaidi ya hivyo, maana sina mashaka na wewe. Naomba sasa kila mmoja achukue nafasi ya kukaa. Naomba kila mmoja achukue nafasi ya kukaa, kwa sababu hata wale walioko nyuma kule ambaye huna siti, naomba ukakae nyuma kabisa, kwa sababu utakuwa umesimama, itakuwa rahisi kuona ya mbele. Na wasubiri ninyi tafadhali, na wasubiri ninyi. Naomba kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Kwenye korido utaingia kwa wakati maalum utakapoambiwa. Tunatamani watu wote wayaone hayo matukio, maana ndio hicho kilichotutoa kwetu. Basi wale ambao hatuna viti tusimame nyuma kabisa, tusiwazibe walioko mbele, waliokaa kwenye kiti. Naomba mnisamee, ukumbi wetu ni mdogo lakini ni mkubwa, ila kwa sababu ili tukio ni la muhimu na kwa sababu Ahadi ana wapenzi wengi ndio maana tumejaa. Makofi na vigelegele kwetu sisi wageni waalikwa, kazi yenu njema. Basi wapenzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, akina Ngimbuchi pamoja na akina Ndondole, nitumie nafasi kabisa kwa ajili ya Bwana. Naomba nimuinue mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu. Naomba mchungaji, baba mchungaji, basi upite hapa mbele ili uweze kufungua sherehe yetu kwa maombi. Hapo baada hapo nitamkaribisha mwenyekiti kwa ajili ya kusema neno.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Baba mchungaji ameaga, anasema ana maandalizi kwa ajili ya mkutano mkuu wa jimbo, na kwa namna ana maandalizi fulani, lakini alisema anakuja mwinjilisti. Sasa sijajua mwinjilisti naye hajafika, yuko wapi? Kwa heshima namkaribisha. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante Bwana kwa kuipa kibali siku hii ambayo Mungu kibinadamu watoto wako hawa waliandikisha kuwa ndio siku ya kuifunga ndoa yao mbele za uso wako. Asante Mungu kwa kutukubali. Asante kwa ajili ya watu wako wote waliojitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanaunga mkono sherehe hizi kufanikiwa. Mungu endelea kuwabariki. Tunaomba madhabahu hii ikashikwe na wewe Mungu uliye hai. Kila kilicho cha adui kisipate nafasi mahali hapa, bali mkono wako Mungu kawe baraka katikati ya kila kitu kitakachofanyika kwa utukufu wa jina lako mahali hapa, katikati ya sherehe na katikati ya zawadi na katikati ya vyakula na vinywaji vitakavyofanyika vyote, Mungu vikapate kibali mbele za uso wako. Hila za shetani zishindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba na kushukuru. Basi kwa heshima ya neno la Mungu naifungua sherehe hizi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina, amina. Mnaweza katika yeye awatiaye nguvu. Ninaomba basi sasa utaanza Mr. Ahadi, ututambulishe basi akina Ngimbuchi tuweze kuwatambua na wengine waliofuatana pamoja nao, bila kunisahau mimi mamako mkubwa wa hiari. Ehe. Usije ukashangaa kwamba mama mkubwa, mbona mimi mama mkubwa bwana. Asante, karibu.
Haleluya. Yesu ni Bwana na wala hana mpinzani. Nataka kutendeni.
Iwe. Haleluya. Unajua siku zote mimi ni mwalimu. Walimu mara nyingi tunapenda kuandaa notes. Bwana Yesu asifiwe. Yote yani kwa sababu ya jinsi umati ulivyokuwa ndio yangu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi moja kwa moja nikienda kwenye pointi zangu kama ifuatavyo. Wapendwa ndugu, rafiki, jamaa, watumishi wenzangu, jirani zangu na wenyeji wangu hapa Ikuna, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom. Sambamba na hilo, ni furaha iliyoje kwangu kuona umati mkubwa huu. Kwa mantiki hiyo nathubutu kusema nafurahi katika Kristo. Moja, mbili, nawapenda katika Kristo. Haleluya. Nikitanguliza shukrani zangu za dhati kwako na kwenu kwa mchango wako wa mawazo, hali na mali kuweza kufanikisha shughuli hii muhimu, pasipo kusahau sala na maombi uliokuwa na mliokuwa mkifunga na kuomba kwa ajili yetu na kwa ajili ya siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mingi milima na mabonde, naye si mwingine Tulizo Nathan Ndondole, upunge mkono mama. Wa pili ni mdhamini wangu Kiliopa Mshindo, punga mkono. Hapa sasa baba na mama, wazazi wangu, baba na mama, naomba msimame. Oh, asante. Hapo ni wadogo zangu wa mahali popote walipo. Wengine wako shule, wengine wako shule, wengine wako shule. Yani babu wako wengi upande wa baba. Wako wengi, kwa hiyo huyu wako na wengine huko upande wa baba. Sijakosea nadhani. Nakuja babu upande kutoka upande wa mama. Haya, twende sasa. Naona muda sasa hapa niko nyuma ya muda. Mashangazi, shangazi. Upande nianze upande wa baba. Twende mashangazi. Oh, simama. Oh. Haya, twende. Sasa watu wanajisahau. Yaani hapo wage shapo kweli kweli. Kipoteza nafasi hairudi tena. Kwa mama, mabinamu. Akina Habakuki twende. Oh, mabinamu. Oh, wow. Kwako mama Justin uliovaa sare ya kipekee, naomba msimame. Ni familia hiyo ambayo pia na ni familia iko sana jirani na mimi, kwa hiyo wamevaa tofauti na watambulisha tofauti. Tuje Makambako sasa. Makambako nina Mama Gudi na wenzako.
Naomba msimame mkono. Wow. Oh, muziki umesababisha. Na Mama Leslie Makambako, naomba usimame. Mama, natambua uwepo pia. Asante. Na wengine wengi kutoka pale Makambako wasimame ambao walikuwa wamebaki. Nimemaliza.
Sasa utambulishe wale ambao umefuatana nao.
Tafadhali watu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kumtambulisha mume wangu mpendwa Ahadi Ngimbudzi. Napenda kutambua uwepo wa wazazi wangu, baba yangu popote alipo. Napenda kutambua uwepo wa mama yangu popote alipo. Napenda kutambua uwepo wa babangu wa kiroho popote alipo.
Tukitambulisha wewe unasimama, simama tu, simama.
Hawa ni dada zangu wakubwa. Napenda kutambua uwepo wa shemeji yangu. Shemeji. Asante. Napenda kutambua uwepo wa kaka zangu popote walipo.